Ambayo yanaangamiza. Hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama yatuonyesha pamoja na kumwambia Muislamu yaangalie matendo yako unayoyafanya, hata kama ni dogo, wewe walifanya, walichukulia kwamba hili ni dogo, lakini ujue pamoja na udogo wake wote, Allah subhanahu wa ta'ala tendo hilo unalolifanya yuwaliona na yuwalihisabu. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala tendo hilo ambalo umelifanya wewe, usidhanie kwamba kwa udogo wake ukaona kwamba Mwenyezi Mungu hana habari nalo, ukaona kwamba Mwenyezi Mungu tendo hilo hana shughuli nalo, kwa sababu umefanya tendo dogo, kwa sababu umefanya kitu kidogo. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akatuambia, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, yule ambaye atafanya kheri wizani wa mdudu chungu au zaidi ya mdudu chungu, lakini si ni kheri umeifanya, Mwenyezi Mungu akwambia yara, utakwenda kuiona. Maana yake wewe waweza hata usijue kwamba ulichokifanya ni kitu cha kheri, waweza usijue, lakini Allah yuakiona na Allah yuwajua kwamba wewe umefanya jambo la kheri, laingizwa katika kitabu, utakwenda kuliona. Ndio pale utashtuka, kumbe hili pia limewekwa. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, yule ambaye atafanya amal, tendo la shari, tendo baya ambalo halimridhishi Allah subhanahu wa ta'ala, atakwenda kuona pia, kwa sababu Mungu aliona, Allah subhanahu wa ta'ala kitendo kile alikishuhudia akakirikodi. Siku ya Kiyama utakwenda kuona katika daftari lako lile tendo ambalo lilikuwa ni dogo sana, kama mfano wa mdudu chungu. Utakwenda kuona siku ya Kiyama, utaona imehifadhiwa. Sasa Muislamu hatakikaniwi kudharau, kusema hili ni dogo, ukaona kwamba tendo hili nalifanya, lakini si ni dogo tu, si ni kuangalia tu, si ni kuzungumza kilma kidogo tu. Usidharau, usidharau kabisa, ukaona kwamba ni tendo dogo kwa udogo wake wote. Wewe ikiwa haujui na huoni, basi jua kwamba kuna Allah subhanahu wa ta'ala, yeye Mwenyezi Mungu ni shahidi, yuwaona, yuwatazama, na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama atakwenda kukuonyesha matendo yote ambayo wewe umeyafanya, liwe ni la kheri, liwe ni la shari, Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu atakwenda kukuonyesha siku ya Kiyama. Kwa hiyo Sayyiduna Anas bin Maliki radhiyallahu anhu anatupa habari akituambia, innakum lata'maluna a'malan, hakika yenu nyinyi munafanya matendo, hiya adaqu fi a'yunikum, matendo ambayo mwayafanya mwayaona madogo sana katika macho yenu, minashari, kuliko unywele. Kunna na'udduha ala ahdi rasulillahi min almubiqati, tulipokuwa na Bwana Mtume sisi ilikuwa tukihesabu kwamba haya madogo ni katika madhambi makubwa yenye kumwangamiza Muislamu. Katika hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Sayyidina Abi Huraira kumpokea Mtume mtukufu wa daraja, rehma za Mwenyezi Mungu zimshukie yeye na jamaa zake na amani, asema Bwana Mtume, inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka, yagharu, Mwenyezi Mungu na yeye pia yuwaona wivu. Allah subhanahu wa ta'ala na yeye pia ana wivu. Wa ghairatullahi ta'ala, Na wivu wa Mwenyezi Mungu aliyotukuka, an yati almar'u ma harrama Allahu alayhi. Wivu wa Mwenyezi Mungu ni pale Mwenyezi Mungu atakapomuona Muislamu ama atakapomuona mwanadamu ameleta yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza. Hili nimelikataza, alafu wewe ukalifanya. Mwenyezi Mungu huona wivu sana. Kwa nini waniasi? Kwa nini wanifanyia hivyo, wakati mimi ndio ninayekuruzuku, wakati mimi ndio ninayekulinda, wakati pumzi unazovuta zatoka kwangu, mimi ndio ninayekupa pumzi hizo, na kila kitu chako ambacho ni kizuri, ambacho kina manufaa kwako wewe, mimi Mwenyezi Mungu ndio ninayekupa. Kisha leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe umesubutu kumwasi Allah. Hivi kweli wewe wamkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuharamishia? Kweli ni haki? Ndio pale Mwenyezi Mungu huona wivu sana anapomuona Muislamu anamkufuru ama anamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala huona wivu. Mtume sallallahu alaihi wa sallam atuambia, inna Allaha ta'ala yagharu, Mwenyezi Mungu na yeye ana wivu, huona wivu. Wa ghairatullahi, na wivu wa Mwenyezi Mungu Ta'ala aliyotukuka, an yati almar'u ma harrama Allahu alayhi, muttafaqun alayhi, ni pale Mwenyezi Mungu anapomuona mtu afanya yale aliyoyaharamisha. Kama kumaanisha hadithi hii nayo yatuambia Mwenyezi Mungu humpeleleza mja wake na humchunguza mja wake, akimuona tu amekosea, basi Mwenyezi Mungu hupatwa na wivu. Akimuona tu yule mja wake amekwenda njia ambayo si ya sawa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hupatwa na ghaira, hupatwa na wivu. Kwa nini wewe wamwasi yeye? Kwa nini wewe umeenda njia ambayo yeye Mwenyezi Mungu ameikataza njia hiyo usiende? Allah Subhanahu wa Ta'ala ni raqib. Mwenyezi Mungu yatupeleleza sisi na Mwenyezi Mungu yatuangalia kwa ukaribu na yatushuhudia. Watukufu wa Kiislamu, ni lazima Muislamu popote atakapokuwa, lolote atakalolifanya, ajue kwamba hako peke yake. Mwenyezi Mungu ni shahidi, na siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala kila ulichokifanya ambacho chamkasirisha Mwenyezi Mungu, ambacho Allah amekikataza, atakwenda kukuonyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allahu Ta'ala, kwa haya machache ambayo tumeyazungumza, Allah atuwafikie kheri, atujaalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kesho insha Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu akituwafikia, tutaingia katika babun fi taqwa. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.